Wa matatu wamefika Mahakama Kuu kupiga marufuku agizo la mamlaka ya udhibiti wa nishati na petroli EPRA pamoja na serikali ya kaunti ya Nairobi ya kubeba na kushusha abiria kwenye vituo vya mafuta jijini Nairobi. Mashirika hayo yamesema agizo hilo litasababisha kuzorota kwa shughuli zao na kuathiri huduma muhimu za usafirishaji pamoja na kuleta hasara kubwa ya kiuchumi haswa wakati wa msimu wa sikukuu. Wakili wao Danstan Omari alisema hakuna rekodi ya tukio lolote lililoharibu usalama wa umma kwenye vituo vya mafuta vya Nairobi, huku huduma hizi zikiendelea bila vizuizi sehemu zingine za nchi.
The owners of matatu, the employees of the matatu sector have talked. Wakili has talked. Our petition is coming up on Wednesday. So if EPRA wants matatus not to be in petrol stations, that circular must be to every petrol station in the territory called Kenya. Two, if EPRA is the one that licenses petrol stations, and according to their letter, which I'm issuing to the media, petrol stations are only filling and refilling of fuel. Questions of garages, which are in petrol stations, questions of salons, questions of barber.
Na mtazamaji, taarifa hiyo.